Rekodi.
Akana kaire kona utafanya nami
Yes, tupo na Official Lynn miongoni mwa warembo ambao wamekuja kwenye usiku wa King of Hearts. Mambo shwari, umependeza sana.
Poa. Shwari. Asante.
Okay, umechelewa lakini kuja hapa kwa nini?
Mambo tu ya wanawake kujiandaa.
Umechukua muda mrefu kujiandaa.
Amna, nilikuwa na kazi. Kwa ilitakiwa nimalize ile kazi kwanza ndo nianze process za kujiandaa.
Let's go, let's go, let's go.
Okay. Sawa, umekuja, umeona show, watu jinsi walivyo, wanawake mmejaa, unajisikiaje kwanza?
Nzuri. Ni nzuri sana, ina happen. Yeah, vizuri.
Okay. Labda nini ambacho pengine unategemea kupata baada ya hii show kuisha? Pengine kuongeza marafiki au nini?
Nachotegemea kupata ni experience, kujua kwa sababu ni labda wapo wasanii mbalimbali ambao wamenizidi.
E bwana, make some noise kwa Lakini one time, e bwana, umefurahi si ndio?
Unajua, kwa kupata tu experience, show imeendaje, ilikuwa hivi, ikawa hivi. Yeah.
Okay.
Au bado?
Jux ameandaa show ambayo inahusu wanawake watupu. Kwa upande wa pili, wewe ni msanii pia, unaweza ukaandaa show ambayo ukaita washikaji tu.
Umemaliza? Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Yeah, inaweza ikatokea pia. Ni ubunifu, so ni kitu kizuri.
Nafikiri ufanye, inaweza kawa ni ubunifu mkubwa sana pia.
Inshallah.
Fresh, vipi kazi kwanza? Umepotea officiallyyn?
Nika pita zinakita wanapata twende we mama sita.
Tegemeeni surprise kwenye birthday yangu. Yeah, kuna kitu kizuri hivi nimewaandalia, nimewapikia pikia hivi.
Yeah, na kweli ikifika birthday yako waga kuna makubwa, tunashuhudia zawadi kubwa. Kwa hiyo mwaka huu pia kuna makubwa, right?
Nyie tegemeeni tu surprise. Yeah.
Kuna wakati ulikwenda chuo kusoma mziki.
Wait, hold on. Mami, come, acha simu yako sasa hivi.
Tungependa kujua umefikia wapi, umeona na uwezo ukoje right now?
Please.
Uwezo ni naweza nikasema kama najisifia, lakini yeah, niko vizuri.
You look so good. Mimi nakuomba msaada mmoja tu, au sio?
Ko yeah.
Are you ready? You have a boyfriend?
Tegemeeni kazi tu nzuri, mziki mzuri.
You have a boyfriend?
Au sio?
Na yani unajua kwenye mziki kidogo ukibadilika fulani hivi, ukiwapa watu wow, Lynn kumbe kafanya hivi, unajua inakuwa kidogo inaongeza utamu.
Do you have a boyfriend? You don't have a boyfriend, sio? Mimi naomba univue hii t-shirt yangu, sawa? Can you do it?
Kwa hiyo tegemeeni surprise.
Unaweza kuvua t-shirt yangu?
Okay.
Can you do it?
Na muda mrefu sana mimi sija kuona.
Kweli?
Nimekuona leo umenenepa officiallyyn. Naona shavu dodo. Hebu tuambie siri ya mafanikio. Umeona mwili umekuja kweli kweli yani.
Hiyo ni yako, sawa?
Jamani, yani ukisema hivyo unanitia hasira, nafanya sana diet nikonde.
DJ, let's go.
Kwa nini?
Lakini okay, sasa hivi afadhali, nilinenepa sana. Nilinenepa sana sana, yani sana. No, mashavu yalizidi hayo.
Yeah.
Basi tu.
Maisha sasa hivi mazuri na furaha.
Wanataka tufanane.
Unajua kuna saa nyingine vitu vyako vikienda vizuri unakuwa like kidogo una relax kidogo, sio sana, kidogo yeah.
Habari zetu wanazo tuzijui zao, stori zetu wanatoa,
Kuna vitu fulani hivi ukiona nimepanga labda mwaka 2020 vifanye, labda vikawahi kutimia, you know, lazima ufurahi kidogo uwe yeah.
wanataka
Na kingine niwapongeze sana wewe na ndugu yangu Tommy Flavour. Naona mna enjoy.
tuzijui zao.
Umeona mna enjoy, imekuwa wazi kuonyesha mahusiano yenu. Pengine hii ndio sababu ya wewe kukua na furaha, kunenepa nini?
Tommy kwanza ni rafiki yangu, tuna mahusiano mazuri na tunafanya kazi wote. Yeye ni mwanamuziki na mimi ni mwanamuziki.
E bwana, tupige sugua,
Kwa sisi ni marafiki.
Marafiki ni kwamba
tutacheza.
Ni marafiki.
hakuna mahusiano kati yako na Tommy Flavour?
Mimi nimeshavua shati, sisiki joto tena, so I can dance, au sio?
Mahusiano si ndo hayo ya kirafiki?
Kirafiki no.
Kwani urafiki si ndo uhusiano?
E bwana, one time sugua for the ladies.
Mahusiano ya kimapenzi.
Mimi nashuka pale chini kidogo kucheza na nyinyi, au sio?
Amna, mimi ni rafiki yangu, tunafanya kazi. Huwezi amini, ni rafiki yangu.
Let's go.
Tommy tuliongea naye unajua kipindi kile kabisa. Na yeye mwenyewe Tommy alikubali kabisa mko katika mahusiano. Nikasema safi kwa sababu mmekuwa hivyo mnapendana na tunaona sisi tunaombea haya mapya, unasema ni washikaji tu.
Ni rafiki yangu.
Na sasa hivi naona upo karibu sana na timu yake. Umeona juzi kati hapa tumekuona unapiga picha na Alikiba. Ile ilikuwa ni moment gani?
Tulikuwa Kigoma kwenye ile Kigoma ya show ya yeah.
Unajisikiaje kwa karibu na timu yake Tommy, Alikiba, kina Keituga, Abdukiba? Kwa upande wako unajisikiaje?
Ni nzuri, ni nzuri kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo natakiwa niwe karibu na wasanii wenzangu. Na pia Karibu na watu ambao wamenizidi kimziki ili nijifunze vitu vingi sana. So lazima niwe karibu na wasanii wenzangu. Yeah.
Sawa, na tunaona kuna siku kuna video ambayo uliposti wewe Tommy pia mpo katika swimming pool naogelea, umeona mabusu ni chini ya maji. So urafiki gani ule nani officiallyyn?
Ni urafiki, weza amini. Mimi niko single unajua. Kwa hiyo ni urafiki wa kawaida.
So Tommy aliongea uongo, alitudanganya.
Yaani ni urafiki.
Sawa, nasema Tommy alidanganya umma.
Hajadanganya umma, lakini si marafiki.
Kuanzia lini? Tangu kipindi kile.
Hivi ngoja ni kwamba unajua maana ya mchumba au mtu una mahusiano naye inakuwaje?
Kwani wewe uelewi officiallyyn?
Wewe sasa ndio uelewi. Inakuwa ile official like okay, na pete huyu mchumba wa mtu. You know, mimi yule ni rafiki yangu.
Kwani ilikuwa tu sio ile ya pete ya sio ya malengo, ilikuwa tu ni ya
Hapana, yani ukisema kwenye uchumba unafika mbali sana unajua. Ndo rafiki yangu, unashangaa unakataa mahusiano ya rafiki.
sijakataa, lakini kwa ambayo alikuwa anaendelea officiallyyn, kwa ambayo alikuwa anaendelea, wewe mwenyewe una post yeye mwenyewe pia na Tommy pia tulimuoji na akakiri kwamba mna mahusiano yeye mwenyewe kwa kauli yake, lakini right now anasema ni marafiki.
Mahusiano ya kirafiki, yes.
Bwana,
Hakusema hivyo.
Ukiniona na pete hapo ndo sema sasa hivi.
Au tuseme tayari
nawapenda sana.
mshaachana.
Thank you so much.
Ni rafiki yangu, tunafanya kazi, sio wanamuziki.
I love you so
Tunataka tufanye kazi nyingi tuwafurahishe wapenzi wetu.
much.
Kwa hiyo leo kupitia SNS unasema unaweka sawa kwamba wewe na Tommy ni marafiki na hakuna mahusiano ya kimapenzi.
I love you so much. Bwana, the good thing is tunaenda kwenye after party Elements, ndio?
Yeah, ni rafiki yangu wa karibu, tunafanya kazi. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unaweka wazi hiyo. Lakini watu mashabiki zako, mashabiki wa Tommy wanaamini hivyo kwamba officiallyyn na Tommy Flavour ni wapenzi.
Let me be your sugar cane sweeter. I say, let me be your sugar cane sweeter than them.
Tuna urafiki wa uhusiano, si uhusiano wa kirafiki.
Let me be your sugar cane
Au wewe unaonaje?
Urafiki wa uhusiano ni urafiki gani wewe Officiallyyn?
sweeter than them.
Yangu.
Let me be your sugar cane sweeter.
Sawa, mimi acha tuache hivyo, lakini nafikiri tushaona na nitamtafuta Tommy ili atuambie vizuri, bwana wewe Tommy ulitudanganya.
Bwana, wote tumetoka hapa kuelekea Element, ndio? Bado party inaendelea. Nawapenda sana. I love you, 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 I love you
Tulikuoji ukatudanganya na leo officiallyyn ameongea hivi tofauti. Nitamtafuta.
Sawa.
so much.
Au sio? Okay, labda sasa kwa kumalizia malizia, mashabiki zako, ni muda hujaachia ngoma muda mrefu sana, umekuwa kimya, huonekani kwenye ma event kama hivi.
Nawapenda sana. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Ni leo kukuona, umeona?
Wategemee na surprise yao siku ya birthday yangu. Yeah, kwa wategemee kitu kizuri kinakuja kwa ajili yao.
Sema uanze mazoezi.
Hey. Unanitia tu hasira, mimi nafanya diet ya nguvu na gym. Hey, hapa nimepungua mbona?
Maana unaweza kunenepa tu tangu ulivyoanza kuwa na Tommy na urafiki wenu tu ulivyokuwa mlivyoanza kuwa marafiki ndipo ulipoanza kunenepa.
Inawezekana ndio.
Bila shaka Tommy ni rafiki mzuri,
Kweli ni rafiki mzuri, ana heshima, mstaarabu, smart.
au sio? Na Tommy ni msanii anaimba, umeona, anaandika, ni producer. Kwako wewe kama msanii ambaye pia ulikuwa unajifunza, unategemea pengine kupata nini kutoka kwake?
Tuna kazi pia. Tushafanya mimi na Tommy, bado tu labda kutolewa.
Kazi ngapi?
2.
Ambazo ameandika yeye na kuproduce yeye.
Yeah, tumefanya kazi, ameandika yeye.
Hizo kazi mbili ndo mpaka ifike birthday yako ndo zinatoka au
No. Birthday yangu nitawapa surprise nyingine kabisa. Hizo zitatoka.
video tayari?
Yeah, mimi na Tommy. No, bado, lakini wimbo upo tayari. Lakini itatoka, zitatoka, ni mipango ya.
Wakati unakuja huku umempigia simu rafiki yako ukamwambia Tommy nakwenda kwenye usiku wa King of Hearts nini?
Yeah. Yeah.
Ulipo taarifa? Okay.
Si rafiki yangu. Sasa nisimwambie ndugu yangu leo mimi naenda.
Kwamba ikitokea huko sijarudi ujue nilikuwa Hyatt.
Sawa mengine.
Sasa si mshikaji, unajua anasema rafiki ambaye rafiki wa kweli, umeona? Kwa hiyo lazima ajue maeneo ambayo unakwenda vitu kama hivyo. Na ishaipita siku wewe na Tommy hamjaonana siku nzima wala kuongea?
Yeah.
Inatokea.
Na ikitokea hiyo kwa upande wako inakuwaje? Una feel kawaida tu au kwa sababu ushazoea karibu yani uwepo wake, ikitokea hivyo kwako inakuwaje?
Ni rafiki yangu, kwa hiyo najua tutakutana.
Sawa, na mara nyingi waga mnakutana wapi? Studio au ni
Studio, mara nyingi studio.
zile out ambao niliona ile video kwenye mnaogelea siku hizi zile hazipo?
Unajua, ngoja nikwambie, hata wewe unaweza ukaita marafiki zako nini to chill, to swim. Yeah, ni vitu vya kawaida.
Okay.
Sijui unacheka nini?
Nifurahisha sana. Okay, mimi nimefurahi sana na nimefurahi kukuona by the way, ni muda mrefu sijakuona na nimeenjoy. Labda cha mwisho kwa fans wako right now kupitia SNS tunamaliza, au sio?
Wa support muziki mzuri, kuna surprise inakuja kwa ajili yao, kwa waendelee kunisupport.
Asante sana.
Thank you.
Unajua.